Kushukuru Mwenyezi Mungu la kwanza, la pili kushukuru Mafia Boxing kuelekea tarehe 26 viwanja vya Posta. Kwa hiyo naita kama hivyo, unaona wadau wa Manzese na Watanzania wananisikia, tunaelekea knockout ya mama tarehe 26 viwanja vya Posta. Mafia Boxing Iddi Pialali ataunguruma tarehe 26 viwanja vya Posta, Dar es Salaam.
Unaenda kucheza mkanda wa Afrika, kwako ni furaha kubwa kiasi gani?
Nimepata bahati, kwanza ni furaha kubwa sana kwa sababu ni kwa mara ya pili cha mkanda wa Afrika. Kwa hiyo nina furaha kubwa na wadau wa Manzese kama wameipokea hivi ilivyo na Watanzania pia wamepokea. Nina furaha na hakikisha na Tanzania sijawahi kuangusha na sitoangusha, tutafurahia kama tulivyofurahia siku ya leo.
Rasmi wazungumza na mashabiki zako na Watanzania ambao wengi wanaamini tarehe 26 hiyo Pialali huenda angecheza na Mfaume kama ambavyo taarifa zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Zungumza na Watanzania sasa hivi wanakusikia na wanakutazama.
Watanzania nafikiri mnaniangalia Iddi Pialali nilitegemea nicheze na Mfaume, lakini game imeshindikana kwa sababu ya viwango wa ubora wa bondia. Mfaume ni bondia ameshuka lenki sana. Kwa hiyo mimi lenki yangu ipo juu. Kwa hiyo nilishindwa kucheza naye kwa sababu lenki yake ipo chini. Hata nikimpiga knockout sipati faida kwa Mfaume, hata akimaliza nimempandisha yeye. Kwa hiyo nilitaka kwanza asogeze lenki juu, acheze na fight hata mbili ili mradi hii tucheze mimi na yeye. Hii fight ipo pale pale, lakini kwanza asogee lenki yake kwa sababu hana faida na mimi. Kwa hiyo nafikiri ni bondia anaokuja mwenye faida na mkanda unaochezea ni mkanda mkubwa kwa miaba wa Tanzania na hii furaha kwa Tanzania. Kwa hiyo ndio hilo tu ninachosema ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania wanaonisikia. Fight tarehe 26 na mgeni international fight.
Bondia mgeni kutokea nchi gani?
Nafikiri baada ya siku mbili tutajua anatoka nchi gani. Bado sijajua, lakini mpaka baada ya siku mbili nafikiri tutajua anatoka nchi gani.
Kuna story mabondia kubwa huwa mnachagua sana mabondia kucheza nao. Ili kwako umeshirikishwa kwa namna moja au nyingine na kuambia kwamba bondia unaocheza naye anatokea taifa fulani?
Kwanza mimi sina kawaida hiyo na wote mnajua Tanzania game kwanza dabi nazicheza na game ngumu nazicheza. Hakuna game nyepesi toka nicheze game. Game zote nacheza ni ngumu na sijawahi kumchagua bondia. Mimi naangalia bondia mwenye lenki mzuri ili mimi nipate faida juu kupitia bondia na ucheza naye. Yaani lenki yake ikiwa juu, ana nyota mbili, nyota mbili na nusu, najua nikimpiga nitasogea, lakini bondia wa chini siwezi kucheza naye kwa sababu hata nikimpiga haina faida kwangu. Na sijawahi kuchagua bondia, na nyinyi nafikiri mashuhuda waandishi habari wote mliokuwa hapo. Mabondia wanacheza ni wengi wa Malawi, wa Zambia, na yule anacheza na yule Tina Mpei, niliye kucheza naye na alipewa mechi ya Mfaume akaikataa, nikapewa mimi nikacheza nikampiga. Kwa hiyo mabondia wengi niliocheza nao wakali, wakali zaidi yangu mimi, lakini nimewapiga.
Hali yako inaendeleaje kempu?
Kempu ipo vizuri na mpaka unavyoona hivi wote wa Manzese wameamua kutokea kwa wingi kwa sababu wanaamini Manzese ninayofanya na waamini bondia yao ni bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri kempu ipo vizuri na maandalizi yapo vizuri mpaka dakika hii ya kwa ubora hapo sawa kabisa.
La mwisho kuzungumza na Tanzania.
Watanzania, naombeni support zenu tarehe 26 viwanja vya Posta knockout ya mama, ili mradi tupate ushindi na mkanda tusherekee Mafia Boxing. Napenda kuwashukuru kwa sababu Mafia Boxing ilimuona Pialali kwa wapi ilibidi wamsogeze. Kwa hiyo naipenda kushukuru Mafia Boxing sana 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 kwa kuona umuhimu wangu na kuona ubondia nafaa kwenda juu. Kwa hiyo napenda hilo, na Tanzania pia tarehe 26 njioni mwangalie Pialali anavyonguruma. Mimi ni Simba. Mimi ni Simba wa kupiga KO ya mama. Kwa hiyo hii nakwenda kupiga knockout ya mama tarehe 26.
Knockout ya tarehe 26 mwezi wa 7 tunakutana wapi? Viwanja vya Posta. Asanteni sana. Kuna yeyote ana swali? Karibu sana.
Asante sana mheshimiwa. Kwa majina naitwa Bahati Hamza, ni mwananchi kutokea Manzese. Nilikuwa nina swali langu, nataka nifahamu nini faida na tofauti ya knockout ya mama na ngumi zingine.
Nakushukuru sana kwa swali lako zuri, na ningependa kulijibu swali lako kama ifuatavyo. Tofauti ya knockout ya mama na ngumi zingine ni kama ifuatavyo. Moja, ngumi za knockout ya mama ni ngumi zitakazowakutanisha wapiganaji wote katika bara la Afrika na nje. Hilo ni la kwanza. La pili, wapiganaji hawa watagombea mikanda mikubwa ambapo faida yake huleta zawadi za ushindi, lakini bali na zawadi za ushindi, Washindi hawa watapewa rank.
Jibi, tuzungumze kuelekea tarehe 26 knockout ya mama la season ya 5.
Kikubwa mpaka unaona watu wa football sasa hivi tuko huku, lazima ujiulize, umeelewa eh? Season ya football imeisha, sasa hivi tuko pamoja na mama. Sehemu yoyote mama alipo, na sisi watu wa football tupo, kwa sababu ametupa big support. Kwa hiyo na huku na sisi tunakuja kusupport. Kwa hiyo tarehe 26 mwezi wa 7 kwenye viwanda vya Kijitonyama, viwanja vya Posta Kijitonyama, njooni muje muone Idi Pialali anavyomchakaza mtu, alafu bondia anayepigana nawe anaonekana kama ana asili fulani ya umeja umeja hivi ya uyanga uyanga, na Idi Pialali ni Simba pure. Kwa hiyo watu wa Simba, watu wa Yanga, njooni muone mtu anavyochakazwa, kinatoa kiduku, mabondia wakubwa wengi. Kuna Msauzi Afrika yule anayepiga ngumi mashine, siku hiyo utamuona. Kwa hiyo wote tuje tupate starehe. Ngumi ni mtoko kwa sasa hivi. Ngumi ni ajira. Unapoona Mafia Boxing, basi ujue kijana anatolewa kutoka kijiweni, anaelekezwa kwenda kwenye kuishi maisha mazuri, maisha ya raha, maisha ya ajira. Asanteni sana Watanzania.
Bana, mimi sina maneno mengi ndugu yangu Ali Mzuri. Idi Pialali amenyooka. Yaani katika mabondia ambao nikienda kwenye fight najua ana uhakika wa mashabiki ni Idi Pialali. Wako mabondia wengi wanatoka sijui Mburahati, sijui Mabibo wapi, lakini Idi Pialali mtoto wa Manzese. Akija tu kwenye fighting unajua kabisa hawa mashabiki wa Idi Pialali. Bwana, Mafia Boxing Promotion wameamua tena kumleta kwenye fight Idi Pialali siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Kikubwa Tanzania wajitokeze kwa wingi waje kumsupport. Yeye mwenyewe amekwambia this time knockout ya mama anaitaka kweli kweli kuliko hata fight ambayo imepita season 4. Kwa hiyo this season 5 itakuwa kubwa kweli kweli. Na Idi Pialali anapokuwepo basi jua kuna watu. Kwa hiyo tegemeeni kuona watu wengi sana katika viwanja vya Posta Kijitonyama siku ya tarehe 26. Na Idi mimi najua hujawahi kuniangusha. Na this time usiniangushe. This time mapema tu tunaondoka na KO ya mama na mambo yanakuwa mengi. Kuna mabondia wengi tena narudia. Mabondia wako wengi lakini kuna bondia anaitwa Idi Pialali, mtoto wa Manzese. Yaani ukiona kosa zimepaki nje ujue watu wa Idi Pialali. Ukiona watu wanashangilia ujue watu wa Idi Pialali. Sasa bondia kisha kuwa tu na watu kibao kwenye fighting, basi jua huyo bondia kweli kweli. Kwa hiyo Watanzania ni wakaribishe kwa wingi katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Season ya 5 ni season ya kipekee kweli kweli. Season 4 ilikuwa nzuri, lakini this season 5 nilikuwa naongea jana na bosi Ali Zayumba akawa ananiambia kwamba wamepania kweli kweli. Season 4 imesifiwa, lakini wanaenda kuandaa pambano ambalo litaenda kuwa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo Watanzania wasiplan kumiss kabisa katika season 5. Na season 5 sisi tutakuwepo, na uzuri saa hizi ligi imemalizika. Jana mmeona Yanga tumemaliza parade yetu na mambo makubwa kweli kweli. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania. Najua wengi hawatakuwa na mambo mengi this season 5. Kwa hiyo waje viwanja vya Posta Kijitonyama kuja kuenjoy ngumi kweli kweli. Mimi nitakuwa upande wa Idi Pialali. Bondia anayepigana naye hajafahamika, lakini na imani hamwezi Idi Pialali.
Mgeni rasmi sio mchungaji, umekuja kumsupport Idi Pialali Simba kuelekea kwenye fight yake tarehe 26. Zungumza na Watanzania lakini pia zungumza na mashabiki wa ngumi.
Kama mlivyosikia tarehe 26 mwezi wa 7 tutakuwa na fighting kubwa sana pale Kijitonyama, Posta Kijitonyama. Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi waone mchezo wa ngumi safari hii tumekuja kivingine kama Mafia Boxing. Kwa hiyo wana masumbwi kokote walipo kwenye nchi hii. Ni siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya furaha, maana siku hiyo tunataka kudhihirishia kwamba ngumi ziko Mafia Boxing. Ni sehemu special na ndio kipindi ambacho hiki cha mapumziko ya mpira sasa hivi tunaamua kutembea na mambo ya ndondi. Kwa hiyo watu wa mpira siku hiyo wajazani kwa wingi zaidi, na mimi mchungaji siku hiyo nitakuwepo. Mungu aibariki sana Mafia Boxing.
Utakimbia nacho ni? Wakati wa Simba wezi kweli. Wameiba kombe, wanataka waibe na hiki.
Mambo ya Yanga sio kaingiza, sio kaingiza tena. Mbona inakataa ndugu yangu?
Wameiba kombe lile la ubingwa. Anaona kama pako.